Ifuatayo kuhusiana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mwaka 2023, yani mwaka uliopita. Dorothy Musyoka anakusimulia.
Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break break.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu.
I, William Samoei Ruto.
We are talking about the unity of the people of Mount Kenya.
Shughuli za usafiri hutatizika kila kutokeapo ajali ambazo husababisha maafa, majeraha na makovu ya maisha kwa wale wanaonusurika. Kulingana na ripoti ya utafiti ya uchumi ya mwaka 2023, angalau watu 4690 walipoteza maisha katika ajali za barabarani mwaka 2022. Visa vya ajali 21,757 viliripotiwa, vikiashiria kuongezeka kwa ajali kwa asilimia 5.5 kutoka mwaka 2021 ambapo vifo 4579 viliripotiwa. Hata hivyo, takwimu zaidi kutoka kwa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA zinaonyesha kuwa kufikia mwezi Oktoba nchi ilisajili zaidi ya vifo 3500 ambavyo vilipungua ikilinganishwa na mwaka 2022 ambapo vifo 3936 viliripotiwa katika kipindi hicho. Kulingana na NTSA, zaidi ya nusu ya vifo na majeruhi barabarani huhusisha wanaotumia barabara kama vile wanaotembea kwa miguu, wanaoendesha bodaboda na abiria wao. Ajali nyingi nchini Kenya husababishwa na kupuuza sheria za barabarani, kupuuziliwa kwa wanaotumia barabara, kuendeshwa kwa magari kwa mwendo wa kasi kupita kiasi, uendeshaji wa magari kama madereva wametumia dawa za kulevya na matumizi ya simu wakati wa uendeshaji wa magari. Katika ripoti iliyotolewa Oktoba mwaka huu, NTSA ilionyesha kuwa Januari ilirekodi vifo 379, Februari ikisajili vifo 340, Machi ikisajili vifo 389, huku Aprili vifo 357 vikiripotiwa, Mei ikiwa na vifo 340, mwezi Juni ikirekodi vifo 439, Julai ikisajili vifo 325, Agosti vifo 327, Septemba vifo 338 viliripotiwa na Oktoba walirekodi vifo 330. Baadhi ya ajali zilizosababisha vifo vingi zaidi kwa mwezi zilizoripotiwa mwaka huu ni pamoja na mwezi Januari ambapo watu 21 walifariki baada ya basi lililokuwa likielekea mjini Nairobi kupata ajali muda mfupi baada ya kuvuka mpaka kutoka Uganda. Basi hilo lilikuwa likitoka kwenye mji wa Mbale mashariki mwa Uganda kwenda Nairobi na kuanguka katika mji wa Lokaka nchini Kenya nje ya mpaka kutoka mji wa Uganda na kuacha majeruhi 49. Mnamo Februari, ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Lodwar kuelekea Kakuma, kaunti ya Turkana, ilisababisha vifo vya takriban watu 14 na wengine 12 kujeruhiwa vibaya. Mnamo Machi, ajali iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Pwani na matatu katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru ilisababisha vifo vya watu 18 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Mnamo Aprili, watu 11 waliripotiwa kufariki kufuatia ajali mbaya barabarani katika mji wa Migori baada ya lori lililokuwa likisafirisha mchele kupoteza mwelekeo katika barabara kuu ya Kisii Migori Isebania kabla ya kugonga pikipiki na magari yaliyokuwa yameegeshwa katika eneo hilo. Mnamo Mei, watu 7 waliaga dunia katika ajali iliyotokea kwenye barabara ya Kisumu kuelekea Homa Bay karibu na Kendu Bay wakati basi la shule lililokuwa limebeba waombolezaji waliokuwa wakielekea kwenye mazishi lilikosa mwelekeo na kutua kwenye mtaro. Mnamo Juni, ajali nyingine eneo la Londiani kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho ilisababisha vifo vya zaidi ya watu 51. Ajali iliibua hisia sufufu kutoka kwa viongozi wakiongozwa na Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga. Julai na Agosti visa vichache viliripotiwa, huku Septemba mjini Voi takriban watu 12 walifariki katika ajali mbaya iliyohusisha matatu na gari la mzigo eneo la Ndii karibu na Voi kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Mnamo Oktoba watu 5 walifariki huku wengine wakipata majeraha katika ajali iliyohusisha basi, trekta na trela kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa eneo la Kambo huko Kibwezi, kaunti ya Makueni.
Mwezi Novemba watu 11 walifariki katika ajali iliyohusisha matatu na lori katika eneo la Ngata kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret na kuwaacha wengine watano wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Na mnamo mwezi Disemba watu 12 waliangamia katika ajali nyingine barabarani Mbooni, kaunti ya Makueni, baada ya gari walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kubingirika mara kadhaa kabla ya kutua kwenye mtaro kando ya barabara ya Kikimakali, Machakos. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uchukuzi, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliangazia hatua za kupunguza ajali za barabarani, ambapo aliamrisha kukamilishwa kwa ukaguzi wa barabara na Mamlaka ya Barabara nchini Kenya KURA, Mamlaka ya Barabara Kuu KENHA na Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA. Waziri Murkomen pia aliagiza NTSA kuimarisha kampeni na programu za uhamasishaji za usalama barabarani kote nchini ili kuhakikisha kuwa usalama barabarani unazingatiwa. Kutokana na ajali za kila mara nchini, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani mwezi Oktoba ilizindua mikakati ya taifa ya kuimarisha usalama barabarani ya mwaka 2023 hadi 2027 kwa lengo la kupunguza maafa na majeraha kwa asilimia 50. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha uratibu wa ushirikiano wa uwasilishaji, ufadhili, kuimarisha usalama wa miundombinu, kuimarisha viwango vya usalama wa magari, huduma za dharura baada ya ajali na kuimarisha mifumo ya usimamizi na tathmini ya usalama barabarani. Wizara ya Uchukuzi inazidi kubuni mikakati ya kujaribu kukabiliana na ajali barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha zaidi ya maafa 3,000 kila mwaka nchini Kenya. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.
Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break break.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu.
I, William Samoei Ruto.
We are talking about the unity of the people.